Kama na imana hano bechwete baundi ba Kenya. Bechu baundi ba Kenya kweli twalounda na mwingine unde twalohunda mibate twabyala twaliminina, lakini tushile mepindi iyo mbola mbate mache machokela obanda na maki ete na mbate.
Mimi kwa sasa ndimi meya wa vile ya Baraka.
Jambo na karibu mpenzi mtazamaji wa channel The JoFa Media, ikiwa uko salama salimini popote ambako unaendelea kutufuatilia na kutazama, tukisogezea makala toka Baraka, ikiwa tuko leo Katanga, moja ya manispaa ya jiji hilo ambako Mama Emerite Mmongelwa anashikilia usukani kwa muda kama meya wa jiji la Baraka, Fizi, Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amewasili ndani ya manispaa ya Katanga Baraka kusikiliza maoni ya waanga wa maji iliyoharibisha mashamba yao pamoja na manyumba na eneo kwengine tarafani Fizi na mji wa Baraka. Mapokezi ilikuwa ya shangwe na densi nyingi, ambako amepokelewa kwa nyimbo za asili zilivyochezwa kama hivi.
Ya kusikiliza malalamiko ya raia ambao waliharibikiwa na mashamba kupitia mafuriko yaliyojiri kwenye vijiji mbalimbali vya tarafa la Fizi. Meya huyo kwenye ziara yake kwenye manispaa hiyo ya Katanga mjini Baraka kwa niaba ya kuwapa raia matumaini baada ya mafuriko ambayo ilipelekea wengine kukosa hata sehemu ya kulala na kukosa pia sehemu za kulima. Bi Emerit amewaalika wakaaji wa Katanga kuishi kuna kwa amani na usalama na kuwapa matumaini na kusema jambo lao litafanywa kazi na wataenda kupata suluhisho kutokana na ripoti ambazo inaendelea kumiminika kutoka kwa upande wao. Wawakilishi mbalimbali wa makundi ya wahamiaji walikuwepo pia, wawili wamepata nafasi ya kuachia malalamiko yao mbele ya meya makamu wa mji wa Baraka.
Sawa, mie nakaa mbele yenu hapa nakuwa na malalamiko ya wadéplacés benye tuko nabo kule yule, kama vile de représentant wabo, nasema kama tulifika mweneo ya kule Simbi, c'était mwezi wa 11 tariki 14 mwaka 2022 na makumi na mbili plutôt. Sawa. Bo, tulianza pata assistance ya kwanza ilikuwa ya OCHA, c'était le 18 janvier 2022. Tukapata assistance ya kwanza ya OCHA. Na tulishukuru sana OCHA kutufikia kwa sababu tulikuwa watu wenye kuzagazagaa sana maeneo mbalimbali. Ilikuwa ni Baraka, ni hapa Katanga, Simbi Centre, Malicha, Lwindi, Binge, Mukera, un peu partout. Watu walikuwa wajulikana wako wanaishi je. Mwami pamoja na ba chef de village ina benye alikuprésenter hapa, bale bakutoka zile eneo ya Simbi, wakakaa chini wakaona hapana, watu wakaweza wazagazaga ovyo ovyo, tuwaweke sehemu fulani ili wakuwa wanajulikana. Wakatuweka fasi moya pale Malicha, na wengine wakabakia mafamille d'accueil kama vile Simbi, Lwindi, Bengi. Tukaanza pata ile assistance ya kwanza ya OCHA, ilikuwa le 18 janvier. D'après wakakuya wakaanza tupatishia mingao. Tulishukuru sana. Malalamiko yetu ni kwamba hivi tuko na badéplacés benye banga banaingia, bale batu abayakuwa na assistance hata moya mpaka saa hii. Wale ndo tunapeleka malalamiko, leta tufanyie nguvu ifa assistance kwa wale watu wapate gisi ya kuisha. Kule sie tulikutaniwa na wengine wanakuya, hatuyakuwa na assistance ya serikali mpaka saa hii. Juu kule kutoka tunaishi hatuna ni masomo, hakuna madawa, hatuna mai. Vile vile watu wako wanahangaika, watu wako nalala nje, hatuyakuwa na manyumba ya kuonekana tu alala nje en bon terme. Ndio vile tunajua kama na tulishukuru sana Mungu na serikali kutupatia kwanza maire de la ville wa mupya. UDPS oye! UDPS oye! Tunajua kama tout va changer. Juu tulikuwa tuyapata assistance ya serikali, tulikuwa tujulikani ku serikali kama tuko tunaishi je. Juu na sie tulishukuru sana kuitiwa hapa leo, juu hatuwezi kuwa tunaendelea kuishi serikali haijue kama tuko pale, administrateur hatuyapata assistance, serikali yote hatuyajua, na c'est pourquoi na sie tulishukuru sana kukutaniwa hapa leo, na sie tupeleke malalamiko yetu, na tuna déclarer juu ya wale wenye walifika tour ya pili, wale ambao wangali wanafika, tunalomba alerte ya pili kwenu, kwa sababu nao wangali wanahangaika sana wenye walifika nyuma. Asanteni.
Mambo miunda mao weto Kenya. Kama na imana hano bechwete baundi ba Kenya. Bechu baundi ba Kenya kweli twalounda. Na mwingine unde twalounda mibate twabyala twaliminina. Lakini tushile mepindi iyo mbola mbate mache machokela obanda na maki ete na mbate. Mbate hose waile elwa na ntambala. Mpaka eno ekyanga bino ntambala akela taole namna yilya bya olya. Njala hele Mkenya manga sana longe sana. Na ya tusumbua obanda na make lele itota. Bato chibelele itota. Lombaka bana to chibetsalela itota lele. Nike bito byose byo obasawa. Enwele sauti aba unji. Na ila sauti ole viongozi. Bino bilambele na etmeto bosho. Bito etele msaada. Lombaka lwa munji akyo unda lombaka lwa alie. Make mana okela ndalo njala ya ingela. Mpaka eno ekyanga tole na njala. Twaona bato saidie. Na bato ombele chechitota.
Itotale nao oba na waza ona bafazali. Lakini meno ekyanga tole na njala Nkenya. Asante sana.
Baada ya malalamiko ya wakilishi hao, meya ametumia muda huo kwa kuwajibu na kueleza mambo tofauti ambayo walikuwa hawayafahamu. Na kupitia nafasi hiyo hiyo, meya wa muda wa jiji la Baraka ametumia muda huo kuwaalika raia wa Fizi na jiji la Baraka kwa upekee ambayo anaendelea kuongozwa kwa muda huu kujiandaa salama salimini kwenye uchaguzi ambao unatarajiwa kufanywa Desemba 20 mwaka huu tunao.
Kwa hiki kikao tunasema asante kwa watu kuwa na shauku ya kusema wajisemee wenyewe yale ambayo yanawauma kwa maisha yao. Hiyo ndio wanaita demokrasi. Udemokrasia ni kusikia maoni ya raia ili kusaidie kupana mbinu nzuri za kuwaongoza kwa faida ya raia. Itabali ongwa. Kwa majina naitwa Mama Tabisha Mmongelwa Emerite. Mimi kwa sasa ndimi meya wa vile ya Baraka. Mnajua ya kwamba serikali na katiba yetu ya Kongo kwa kuongoza vile, katiba inatia wamea wawili, meya mkubwa na meya ambaye anamsaidia, ndio meya adjoint. Sasa kufatana na mbinu za ki administration, meya mkubwa amesimamishwa kikazi, anapewa muda wa siku 20 ajieleze, kisha siku 20 ya kujieleza kwa yale ambayo anashitumiwa. Akijieleza vizuri, itampendeza gouverneur wa province amrudishe kikazi. Akijieleza ambayo haitasikilika, itampendeza gouverneur kumkamatia majukumu ingine. Ila raia nawaambia ya kwamba amesimamishwa kwa leo, ingaliki kwa muda. Mufranse wanasema kusimamishwa suspension preventive, ni kusema ni kwa muda mpaka ajifasilie, njo watajua kumwamulia. Itabelese vile ni nini ambao wanaita vile ni nini? Vile ni fasi ambao serikali anaangalia, anasema hapa kuna kwa mchanganyiko wa mila, watu wa kabila mbalimbali wanakaa pamoja na kuna kwa mchanganyiko wa watu. Serikali anaangalia anasema kulisha eneo watu 100,000 hapa ninatia vile. Kwa vile ya Baraka tuko zaidi ya 200,000 watu. Kwa hiyo nyinyi ni wakaaji wa vile ya Baraka. Nilikuwa naangalia, niko nachunga aseme nitacheza na Wafuliru, nitacheza Mashi, kwa sababu hapa ni mchanganyiko wa makabila, lugha na utamaduni mbalimbali ambao unaanza sasa ambatana. Eske leo Bafuliru na Bashi abaoe bilenda, abako na lomba bilenda. Eske nyewe Babembe muko naosha tena mambuzi, si mnaanza lomba mangombe na madolari? Ni kusema mila inaenda inamomonyoka, kwa sababu mila nyingi zinaikaa pamoja na mila inakuwa inaanza ambatana na mila zingine. Itabeliongwa koleji. Wakati nimekamata madaraka hii kwa muda, kwa huyo muda mimi ninaona kama niliowaza nitaenda na ndoto tatu mfupi kwa huyo muda mfupi. Ndoto ya kwanza, Ninaona ya kwamba muvile ya Baraka mawasiliano ya raia na vitengo vya serikali hata na sisi kumabiro zetu iko ndogo. Labda naweza kuwa hapa, naweza uliza watu eske wanajua chef wa service wa urbanisme munani Mukatanga, labda hawezi mjua. Kwa hiyo kwa hii mula ambayo nitaongoza, nasema inafaa raia ijue ofisi za service zote za serikali na waongozi wa maservisi ya serikali, na mimi mwongoni, tufungue mabiro kurecevoir watu juu watu raia haipate nafasi sana. Unaenda unapenda kuona kiongozi, mlango uko kama vile unafungwa na unafunguliwa kipande. Hiyo tunafungua milango vile ya Baraka oye, tunafungua milango na chef wa service ambayo tutasikia hapendi kupokea watu, atatuambia anaongoza wanani na kwa nini yuko pale, tutamuuliza. Jambo la pili, tumepewa vile iko na magrupema mbili, Basi Mukinji na Balala Sud. Hizo magrupema zimoja zilibakia kipande, ilibakia mu territoire, kipande ingine inabakia muvile, inaenda muvile. Vile Baraka oye! Sheria iliweza kutia nukta au vipengele kwa yale magrupema ambayo yameingia yote au ambayo hayumo, lakini sheria haikuweza kutia kipengele. Wadepite hawakulota, iko kama vile hawakulota ya kwamba kuko magrupema yenye itakuwa hii ngambo wako na hii ngambo yako bako. Na sheria inasema hivi, ile ambayo haina article mule mulwa hauwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo hatujue kama kuko incorpore, kama hakuna incorpore. Sasa inatufaa tufanye nini? Kwa kungojea serikali ituambie nini tutafanya, inaomba sisi wenyewe tujitilie amani. Amani oye! Amani oye! Hatupashwe kubululana. Inafaa tutulie, tuchunge, tutie amani. Na kwa hiyo nani yangu ya pili ni kusema mpaka tuboreshe amani. Ndio maana nasema administrateur wa territoire, si tuko na watu wa Maleke hapa, si wako Mufizi mu territoire, na territoire alizaa mtoto wake vile. Sasa mtoto wa mtoto wako ni mtoto wako, haiko. Lakini naomba viongozi wa territoire na sisi viongozi wa vile, inaomba tuwe pamoja. Mwizi anatoka mu territoire anaiba muvile, haiko vile? Mwizi anatoka muvile anaenda iba mu territoire, si vile? Hata mashamba ni hivyo. Kwa hiyo sisi viongozi naomba tuwe na nafasi ambayo tunakutanana, tunazungumza, sababu raia ambayo tunapewa kuongoza iko ngambo zote mbili, nyumba yake huku na shamba yake kule. Itabalilelwa yongwa. Ya tatu, kwa muda huu mfupi, ninapenda kuona miradi ya maendeleo. Na ni kwa hiyo nasema asanti. Ni hivi miradi inafanyikaka, wale ambao wanaathirika na kitu wanajieleza, wanasema, wanaambia serikali. Kama vile administrateur aliwaambia, ni serikali inatafuta sasa wafadhili wake. Wafadhili wanaweza enda kukitengo vya societe civile, lakini wote ambao wako Mkongo wanakuja na invitation, wanakubaliwa na serikali. Ndio maana kama wako hapa wote wanakuja ni wafadhili wa serikali, ni marafiki wa kusaidia serikali kwa yale ambayo inawalemea. Serikali inaingiza hizi dokima zenu zote, tutaingiza.
Lakini kwa barua yenu mtanihurumia, tukosoe kitu kidogo. Idadi hesabu hazikuingia kwenye barua, zilipaswa ingia kwenye barua na kisha yale malise sasa ina confirme ile yenye iko barua. Itabeliongwa peke mubarua mutuandikie ile 6,000 ya eka ambazo zimepotea. Mubarua mutuandikie watu kama wako 10,000 ambao wako wa déplacés. Mubarua mutuandikie gisi njaa inanyanyasa yatoke mule mubarua. Sasa ile malise inaenda na shinikiza ile barua ambayo inasema kinaganaga, na sababu tunaona hiyo, tutasaidiana na nyinyi kwa kuandika tena vizuri ile barua. Itabeliongwa.